Wewe ni mwanasheria na mkuu wa sheria Justin Muturi aliweza kutia saini kwamba maswala haya CDF yaweze kuwa wazi na yaweze kuendelea, na kinachohitajika kwa sasa ni Treasury ama Wizara ya Fedha kuweza kuhakikisha na disburse hizi pesa, na tumeona wabunge wakifanya hizi public participation meetings. Je, tatizo ni kwamba serikali haina pesa ama ni nini, mheshimiwa?
Sijui kama Channel 1 KBC na Radio Taifa mngepata nafasi ya kipekee mumuite ule waziri wa fedha, Profesa Ndung'u Njuguna aje hapa aeleze Wakenya shida iko wapi, kwa sababu kama basi pesa hatuna kama nchi, tuambiwe kwamba nchi hii imekuwa fukara, haina pesa, kwa sababu sheria zote sisi tumesha zingatia kama wana wawakilishi wale wa bunge. Sisi upande wetu tumetekeleza wajibu wetu. Sasa wajibu uko upande wa serikali, tuambie shida iko wapi, mbona hawataki kutoa pesa ziende kwa mwananchi afaidike? Na ukumbuka hii serikali, okay, mimi nilikuwa upande ule mwingine wa Azimio, lakini hii serikali ambayo ipo ilituahidi kwamba ni watu wa bottom up, kwamba watamdhamini zaidi ule mwananchi wa kawaida ambaye yuko kule chini. Na hizi pesa tukubali zikienda kule katika eneo bunge ama kwenye makaunti zetu ama kwenye women rep, atakayefaidika ni yule mwananchi ambaye yuko kule chini pale. Kwa hivyo tuseme ni mradi ambao unaambatana na zile sera za serikali hii ambayo ipo ya bottom up. Kwa hivyo sioni shida iko wapi. Ningeomba serikali ijitokeze kwa njia ya kipekee ieleze wananchi wa taifa letu la Kenya shida iko wapi? Mbona hizi pesa haziwezi zikafunguliwa ziende kule ambazo zinahitajika zaidi na wale wananchi ambao wako katika hali ya chini zaidi. Yes. Kwa hivyo ule ambao ungemuita ni waziri wa fedha. Tafuta nafasi ya kipekee umuombe aje hapa aeleze kwa kinaga unaga kwa Wakenya shida ipo wapi.